Na wakina David Molinga Falcao, wakina nani hao, kama watataka kuondoka nadhani wataondoka, lakini kwa taarifa pia niloipata David Molinga Falcao
Haya, uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umethibitisha kuhusiana na baadhi ya nyota wao akiwemo David Molinga Falcao ambaye ameondoka nchini rasmi. Utasikia hapa kwa uzuri zaidi, huku kocha Luc Eymael akipewa nafasi ya kuweza kuangalia kwamba ni nani abaki kikosini Young Africans na nani ambaye hatakiwi kuweza kuendelea kubakia kikosini Young Africans. Kwa hiyo uhuru ni wa kwake wa kuweza kutazama ama kuweza kuangalia kwamba ni nani ambaye anastahili kuweza kuendelea kubakia kikosini Young Africans. Taarifa kamili nazo hapa zitakufikia. Karibu sana, nikukaribisha uweze kujiunga na mimi. Kama bado huja subscribe nikukumbushe basi uweze kufanya hivyo, lakini asante, heshima kubwa sana kwa wote ambao walishakwisha kusubscribe. Maanake ni kwamba taarifa hizi sasa zinawafikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo wanakwepo. Hapa ni mgodini, mgodi pekee wa madini ya kimichezo ambayo yanakuwa yanakufikia popote pale ambapo una kwepo. Haya, taarifa ni nyingi za kuweza kuzitazama na zinakufikia kwa mwendelezo ama zimekuwa na mwendelezo kila wakati ambapo tunakuwa tunaweza kuzichapisha. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imesimama, lakini kusimama kwa ligi haimaanishi kwamba shughuli nyingine za kiuongozi ama mambo mengine ya kitimu hayaendelei. Maanake ni kwamba bado kuna mambo mengine yanaendelea kama kawaida, kwa maana ya kwa namna ambavyo timu zinakuwa zinaendeshwa. Zipo timu zimeshakwisha kuvunja kambi zao, lakini pia ushauri ambao ulitolewa na bodi ya ligi kwamba wanaweza kuamua kuvunja ama wakaamua kuwaacha wachezaji. Kwa hiyo ni ushauri ambao uliweza kutolewa. Kwa hiyo hicho pia hakijazuia Young Africans wamethibitisha wao kwamba mchezaji wao wa kimataifa namzungumzia hapa David Molinga Falcao Mwili Jumba ambaye wamethibitisha kwamba ameondoka nchini. Antonio Nugaz ni ofisa wa uhamasishaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, ndiye ambaye ana taarifa kamili kwa undani zaidi kuhusiana na hiki ambacho nimekizungumza. Nugaz:
ni utashi wao na vile ambavyo watapata vibali, lakini kwa mujibu wa Wasengo ambaye ndio afisa mhudumu wa kutafuta vile vibali na hati za kusafiria na leseni za hapa na pale, jana alinionyesha exit ya mwalimu Raido Baden South Africa, Farid Kasim ambaye ni South Africa, na pia Luc Eymael ambaye pia ni Belgium lakini anakwenda South Africa kwa ajili ya mapumziko ya huu mwezi mzima. Kwa hiyo kama hao wengine wakina Bernard Morrison, wakina David Molinga Falcao, wakina nani hao, kama watataka kuondoka nadhani wataondoka, lakini kwa taarifa pia niloipata David Molinga Falcao atakwenda Ufaransa kwa ajili ya kuiona zaidi familia yake, na kwa sababu pia alikuwa akiuguza hapa mkewe na shida hapa na pale, tutajua namna gani ambavyo anakwenda, lakini hatuna zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema daima mbele nyuma mwiko.
Ndivyo mambo ambavyo yanakwenda kwa sasa hivi. Uongozi wa klabu ya soka Young Africans wameamua kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo wapo baadhi ya watu ambao tayari wameshakwisha kuondoka akiwemo kocha Luc Eymael, lakini pia akiwemo msaidizi wake Raider Baden na wengine wengi, Morrison, wote hao ambao wamefanyiwa utaratibu wa kuweza kuona namna gani ambavyo wataenda kuweza kupata mapumziko. Lakini wakati hayo yakiendelea ama wakati zikiwa zimetolewa siku za mapumziko, bado kuna vitu vingine vitaendelea kuweza kufanyika, ikiwemo ambako uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umempa jukumu ama umeweza kumpa uhuru kocha Luc Eymael kwenye kikosi hicho kuweza kufanya uchaguzi wa wachezaji ambao ataona wanafaa kuendelea kubaki ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo wakati akiendelea na bata la likizo ya mwezi mmoja ambayo hii imetoka ama ameenda kupumzika, ataendelea kuweza kuangalia na kutuliza akili na kutafakari kwamba ni nani ambaye anatakiwa kuweza kubaki kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Eymael ambaye amepewa jukumu hilo kwa kuwa amekuwa akifanya kazi kwa ukaribu na wachezaji hao na kamati ya usajili ya Young Africans haina mpango wa kuweza kumwingilia kwenye majukumu yake kwa wakati huu. Habari ambazo zipo zimeeleza kuwa wachezaji 7 ambao hao wanamaliza mikataba yao ndani ya klabu hiyo ya Jangwani. Kwa hiyo kocha ataangalia kwamba je, ni nani ambaye anatakiwa kuweza kubaki ama nani ambaye atatakiwa kuweza kuondoka. Kuna wachezaji ambao mikataba yao inaisha hivi karibuni, huku wengine wakitazamwa kwa ukaribu maendeleo yao kabla ya kocha kuamua abaki nani ndani ya kikosi, ameeleza mmoja ambaye ametoa taarifa kuhusiana na kocha Luc Eymael. Miongoni mwa wachezaji ambao inaelezwa kuwa mikataba yao inakaribia kuweza kuisha ni pamoja na Saidi Juma Makapu ambaye sasa hivi ameanza kuhusishwa kuweza kujiunga na mabingwa watetezi na wazungumzia Simba Sports Club mitaa ya Kariakoo na Msimbazi. Lakini pia limeongezeka jina la Mrisho Khalfan Ngassa Anko, lakini pia linatajwa jina la Deus Kaseke pia limeongezeka, lakini pia Kevin Patrick Yondani Cotton, Jafar Mohamed, Andrew Vincent Chikupe ama Andrew Dante kama ambavyo wengi wanamfahamu. Huku makamu mwenyekiti wa klabu ya soka Young Africans Fredrick Mwakalebela akisema kuwa mpango mkubwa kwenye suala la usajili ni kuweza kuongeza wachezaji makini ambao watakuwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi cha Jangwani kwa msimu ujao ama msimu mpya ambao watauanza baada ya huu ambao tunaelekea kuweza kumaliza ama ambao unaelekea kuwa ukingoni ama unakaribia kuweza kuisha kabisa, zikiwa zimebakia michezo 8 kwa timu nyingi ambazo tayari zenyewe zimeshakwisha kucheza michezo yake yote. Kwa hiyo imesalia michezo 8 mpaka wakati ambako taarifa ya kuweza kusimamishwa kwa ligi ilivyotangazwa ama ilivyoweza kutolewa kuhusiana na ligi kusimama. Michezo ambayo imesalia ni michezo 8. Kwa hiyo baada ya hapo watarejea, na baada ya siku 30 ambazo zimetangazwa ligi kuu itaendelea kama kawaida, lakini taarifa ambazo zimeelezwa kwa bodi ya ligi kwamba michezo ile ya mwanzoni pia itaendelea kuchezwa bila ya wafuasi ama mashabiki ambao wamekuwa wakijitokeza uwanjani. Klabu ya soka Young Africans kwa msimu huu imeweza kuweza kupambana na kwenye dirisha la usajili, ikiwemo kwenye dirisha dogo pia aliweza kutazama baadhi ya nyota wakiwemo kama Ditram Nchimbi ambaye pia alisajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans na kuweza kuonyesha kiwango kizuri ama ameonekana kuwa mchezaji mzuri. Lakini pia kwenye dirisha dogo la usajili, miongoni mwa usajili ambao umeonekana pia umezaa matunda ni pamoja na ujio wa Bernard Morrison ambaye ameonekana kuweza kurudisha fedha za Jangwani ambazo alizitumia kuweza kumsajili ama kuweza kumleta hapa nchini Tanzania. Matunda yake yameweza kuonekana. Kwa hiyo ni miongoni mwa sajili ambazo zimeweza kuwa na matunda, lakini pia hata Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima pia amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Hao ni baadhi tu ya nyota ambao waliweza kusajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili na wameweza kuonyesha kweli kuna kitu ambacho wanacho. Kwa hiyo hiki ambacho kitaenda kufanyika baada ya ligi kuu kuweza kumalizika, nafikiri kama ambavyo imeweza kuelezwa kwamba uongozi wa klabu ya soka Young Africans hautamuingilia majukumu kocha Luc Eymael ambaye amekabidhiwa kama kisu hivi cha kuweza kuangalia kwamba ni wapi ambako anatakiwa kuweza kukata nyama na kuweza kuwafurahisha mashabiki wa Young Africans kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo hilo linatoa wigo mpana kwa yeye kuweza kutazama huku na kule ili kuweza kuongeza baadhi ya nyota ambao watakuja kuweza kuwasaidia ama watakuja kuleta mabadiliko kikosini Young Africans. Na kama Luc Eymael atashindwa, basi tena Young Africans wanatakiwa kuendelea sasa kuweza kusubiri kwa sababu ya kikosi hicho ambacho kwa msimu huu hakina matumaini kabisa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na ikiwemo sababu ambayo inaelezwa ni kwa sababu ya aina ya kikosi ambacho walikuwa nacho, lakini pia mabadiliko ambayo walikuwa wakiyafanya kuweza kubadilisha baadhi ya nyota walioanza kuwaacha wakaongeza nyota wengine. Kwa hiyo hiyo pia imeweza kuweza kuchanganya kikosi kwa aina moja ama kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ambayo imetajwa. Kwa hiyo malengo ya kuweza kutoa ubingwa kwa msimu huu kidogo ilibidi waweze kuyafuta sasa ili waweze kutoa ubingwa msimu ujao. Maanake ni kwamba Wanatakiwa kuwa na nyota kwanza ambao wataweza kuiofa timu hiyo matokeo ya ushindi, ama wachezaji ambao wataweza kuitumikia vyema klabu hiyo na kuweza kuipa mafanikio, ikiwemo kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini pia hata kuweza kushiriki katika michuano ya kimataifa na kuweza kufanya vizuri. Ili uweze kufanikiwa kwa hayo, lazima uwe na wachezaji ambao klasi yake itakuwa inaendana na mashindano hayo ama michezo hiyo ambayo Young Africans watakuwa wanataka kuweza kuicheza. Kwa hiyo kama wanahitaji, lazima kocha aweze kukaa chini pamoja na watu wake ama timu yake kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaongeza nguvu na kuweza kuleta wachezaji ambao watakuwa na umuhimu mkubwa, na si kuweza kuleta wachezaji ili mradi na baadaye tena wanakuja kuonekana kwamba wameshindwa kuweza kuendana na kasi, lakini pia hawawezi kuweza kuipa timu matokeo ya ushindi, na baadaye zinabaki tu kuwa lawama kwa kocha ama kwa baadhi ya hao nyota ambao wanakuwepo kikosini Young Africans. Taarifa ndo hizo ambazo zipo na zimeweza kukufikia. Kusimama kwa ligi haimaanishi kwamba taarifa hazikufikii. Nikwambie tu kwamba amini, taarifa zinaendelea kuweza kukufikia kama kawaida, kwa sababu vitu vingine vinaendelea kama kawaida, lakini ligi ndo imesimama. Lakini sisi kazi yetu hatuwezi kusimama, lazima tuhakikishe kwamba tunakutaarifu na kuweza kupa ripoti mbalimbali ya vitu ambavyo vinaendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Asante, heshima kubwa kwa watu wote ambao tuko pamoja na wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Hao wote tayari wameshakwisha kusubscribe, lakini kama bado wewe ni miongoni mwa ambaye unaifuatilia Voice Kitaa TV na hujasubscribe, nikukumbushe uweze kufanya hivyo, na nikutakia wakati mwema.